Wapendwa mapadi wateule, utume mpya kwa padre yeyote unafanana na utume wa Musa wa Agano la Kale. Utume mpya unaleta mashaka na wasiwasi fulani. Kuna maswali ambayo ninafikiri labda hata ninyi mmeshaanza kujiuliza. Mfano, hivi baada ya kuwekwa wakfu nitakuwa nimepangiwa wapi? Hivi nitaanza utume wangu na nani? Magumu ya eneo la kazi yatakuwa yepi? Ninaomba niseme kwamba mna haki ya kuwa na wasiwasi na kuwa na maswali kama hayo. Jambo hilo ni zuri, tena kwa wakati huu wa sayansi na teknolojia, watu wanapenda kufahamu kila kitu kabla ya kuanza kukitenda. Na kujifunza kwake usome katika kitabu cha Kutoka sura ya 9, sura ya 3, aya ya 9, 15 na kuendelea, sura nzima hiyo. Musa alipoambiwa na Mungu awatoe wana wa Israeli kutoka utumwani Misri na kuwaingiza katika milki ya Mungu, nchi asiyoijua, alichojua tu ni kwamba anapaswa kuelekea nchi ya ahadi, lakini hakujua nchi hiyo ya ahadi iko wapi. Hakujua kama ilikuwa kusini au kaskazini, magharibi au mashariki. Lakini walipodiriki kuondoka na kwenda, Mungu aliwaongoza njiani, na aliwaongoza njiani alivyopenda, na baada ya miaka utume wako mpya utaendelea kujifunza na kugundua Mungu aliyekujalia wito na ambaye leo anakuweka wakfu na kukutuma kwa njia ya kanisa anafahamu zaidi kuliko wewe. Analotaka Kristo kwenda ukalifanye, analotaka Kristo ulifanye ni kwenda kuhubiri neno lake kwa furaha na ukaadhimishe sakramenti, hasa sakramenti ya Ekaristi, kwa imani kubwa bila kulipua. Ndiyo maana anaipaka mikono yako mafuta na kuitakasa leo hii kwa ajili ya kuadhimisha mambo matakatifu. Mikono yako atakayoipaka mafuta siku hii ya leo, haipaki mafuta kwa ajili ya kuwapiga watu ngumi au makofi. Ni mikono ya kubariki, ni mikono ya kuwatendea watu mema. Mwenyezi Mungu anakutaka ukawahudumia watu wote bila ya ubaguzi na bila ya upendeleo, kwani wote ni kondoo wako. Anataka maisha yako, maneno na matendo yako yamshuhudie yeye na yafanane naye. Maneno yako na matendo yako yafanane na huyu anayekutuma au aliyekuteua na atakayekuweka wakfu na kukutuma siku hii ya leo. Kwa maneno mengine, anataka uhubiri kwa maisha yako zaidi kuliko maneno. Anataka uhubiri kwa maisha yako zaidi kuliko maneno. Kumbuka kwamba unawekwa wakfu sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya kutafuta heshima au sifa, bali ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu na watu wake. Kumbukeni daima maneno ya Injili ya leo. Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Tumesoma maneno hayo katika Injili ya mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 45. Kamwe msisahau kwamba mtumishi mwaminifu ni faraja kwa Kristo na kanisa lake. Msisahau kwamba mtumishi mwaminifu ni faraja kwa Kristo na kanisa lake, na kwa njia hiyo mtastawi na kukomaa zaidi katika majukumu yenu katika kanisa. Mchukueni Kristo na msalaba wake kama silaha na tegemeo lenu kila siku ya maisha yenu. Mchukueni Kristo na msalaba wake kama silaha na tegemeo lenu la kila siku ya maisha yenu. Ndugu zangu katika Kristo, wakati wa Pentekoste mitume walimpokea Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee, na baada ya tukio hilo wakatumwa rasmi kwenda kutangaza Injili ya Kristo kwa mataifa yote na kwa kila kiumbe. Walipotumwa rasmi kuihubiri Injili, walikuwa na ujasiri na nguvu ya pekee. Nguvu na ujasiri huo wa kipekee ulitokana na ukweli kwamba walimpokea Roho Mtakatifu na wakatambua kwamba ni kwa nguvu hiyo wanaweza kuihubiri Injili ya Kristo bila woga na bila kikwazo chochote cha kibinadamu. Hiyo ndiyo nguvu na ujasiri tunayowaombea mapadri wetu wateule. Hiyo ndiyo nguvu na ujasiri tunayowaombea mapadri wetu wateule siku hii ya leo. Tunawaombea mwanga wa Roho Mtakatifu katika utume wao, wakimtumikia Mungu na kanisa lake. Tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu awaimarishe katika utakatifu wa maisha na awatangulie kwa mwanga wake ili waweze kuona njia sahihi ya kupita. Pia tunawaombea usimamizi, ulinzi na maombezi ya mama yetu Mama Bikira Maria, ambaye ni mwombezi na msimamizi wa mapadre. Mama Bikira Maria, mama wa Mungu na mama wa kanisa, utuombee.